Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
And of course umependeza sana. Kwanza nianze na muonekano.
Asante, shukrani.
Aliyefanya yote haya ni nani?
Ni mimi mwenyewe.
Okay, umepata wapi idea ya kwanza ku design kwamba natakiwa leo nivae hii hapa?
Kiukweli mi mara nyingi napotokea event yoyote, kwanza huwa nafikiria kwamba nitavaa kitu gani. Yes, kwa hiyo it depend kama nina nguo iko ndani au kama sina, naweza nikaenda labda boutique nikaangalia tavaa hiki na hiki kitaenda sawa. Mara nyingi mimi huwa najidesign mwenyewe.
Okay.
Yes, kwa hiyo naenda naweza nikachoose nguo nikaangalia na earring kama inaenda sawa basi. Kwa hiyo hivi nilivyovaa leo nilikuwa navyo tu ndani nikasema nitavaa hivi basi nitatokelezea.
Yes, Watanzania wanataka kujua sasa kitu gani ambacho kimekufanya leo uje umsupport Monalisa? Kipi ambacho kilikuwa kimekugusa sana?
Kilichonigusa kwanza, Monalisa ni msanii mkongwe na mimi pia ni msanii mkongwe. Mimi na 15 years na I think yeye atakuwa labda na 18 au 19. Kwa hiyo sisi kwanza ni wakongwe, kwa hiyo nimekuja kumsupport mkongwe mwenzangu, na pili nimekuja kumsupport kama mwanamke mwenzangu, na tatu nimekuja kusupport kama msanii mwenzangu. Yes, kwa sababu amefanya kitu kikubwa na nimependa sana na ninampongeza sana kwa sababu ni wachache ambao wanajitokeza kufanya vitu kama hivi. Si kila mtu ana ari ya kufanya kitu. Kuna mtu anaweza kana natamani mimi kufanya kitu fulani lakini uthubutu. Kwa hiyo Monalisa amethubutu na ameweza. Kwa hiyo nimekuja kumsupport mwanamke mwenzangu, ameweza na ninampongeza sana.
Yes, wewe kama wewe umekuwa kimya sana kwenye Bongo Movie Industry, sababu kubwa ni nini sana?
Jamani, na imani nyinyi wenyewe mnaelewa hali ya industry yetu hapa katikati iliumba kidogo. Kwa hiyo sio kwamba tulipotea labda kwamba tumeacha hii sanaa, hapana. Sanaa tunaipenda na ni kazi yetu. Ila tu kwa sababu soko yetu liliumba kidogo ndio maana watu tulipotea. Lakini I'm sure sasa hivi kwa sababu limeanza kurudi upya mtatuona. Lakini hata hivyo sijapotea sana kwa sababu hivi karibuni nilikuwa na series inaruka Azam TV Channel 2.
Okay.
Yeah, nilikuwa nafanya na Wakenya, kwa hiyo sikupotea sana.
Hilo dili la Wakenya lilikujeje kujeje?
Dili la Wakenya lilikuja, walikuja hapa wakawa wamefanya audition. Yes, kwa hiyo na mimi nilikuwa ni mmoja katika ambao nilikwenda kwenye audition. Basi nikafika nikafanya audition nikachaguliwa.
Yes. Moja kati ya picha nzuri ambao tunaipata kutoka kwa waigizaji ambao wamepita kidogo au ni wa kitambo kidogo ni picha ambao mnatuonyesha sasa hivi kwamba moja, hamna skendo, lakini pia mna taswira nzuri kwa mashabiki zenu na mnaweza mkasimama sehemu yoyote tofauti na msanii mwingine. Siri kubwa ni nini?
Siri kubwa mimi nafikiri ni nidhamu na pia kujitambua wewe ni nani na kwamba unaelekea wapi na unataka kufanya nini. Ukishajielewa wewe ni nani, kwa sababu usanii na kuonekana kwenye TV si kwamba ndio ulewe sifa au ule umaarufu uanze kufanya vitu tofauti. Mimi naishi naturally always, siishi ile kwamba ni pretend kwamba mimi iko hivi naishi hivi, no. Mimi naishi kawaida, sanaa ni kazi yangu, lakini najua mipaka yangu. Yes, kwa hiyo ukijua mipaka yako na ukijua unataka uishi vipi, utaheshimika kwenye jamii.
Yes.
Yeah, ukijitambua.
Okay, movie industry sasa inaenda sehemu kubwa sana. Tumeona Wema Sepetu ameenda mpaka Ghana kwa Van Vicker, amefanya movie nzuri sana. Then tunaona pia Monalisa anafanya kitu kikubwa sana. Watanzania wategemee nini sasa kutoka kwenu na vitu vingine ambavyo vinakuja kwa sasa?
Kwa kweli nafikiri wenyewe wameona ujio wa sasa hivi wasanii wanatoka mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo ina maana watu wamepania kufanya vitu vikubwa mpaka kufika nje na kuleta tuzo mbalimbali kutoka nje ya nchi na kuingiza hapa. Kwa hiyo na imani kwa hichi hata wao watakuwa wameona kwamba tumepania na sasa tunarudi upya kivingine. Na pia wameona Azam TV wametuandalia tuzo, ni mara ya kwanza, haijawahi kutokea katika tasnia ya filamu. Kwa hiyo wameona hichi kitu kwamba ni kikubwa na ni kizuri na kinaingiza pato katika nchi. Kwa hiyo si kitu cha kujinga ujinga cha kuchezea. Kwa hiyo na imani sasa hivi sanaa sasa itakuwa ni ile yenyewe hasa. Kama kuna watu walikuwa wanachezea chezea wanaona kama ni kitu cha kuingia na kutoka, sidhani. Kwa hiyo wale wa ukweli sasa hivi wataonekana.
Yes, kuna kitu kidogo unaweza kutuibia before Monalisa leo hajaiandaa hii siku, amesha kukudokezea kwamba nahitaji kufanya hiki kitu?
Kiukweli hajawahi kunidokezea, niliona tu kama surprise. Yes, lakini nilivyoona pia kwa mara ya kwanza Nilimpongeza, nilimwambia Mona Lisa umefanya kitu kizuri sana, mimi nakupongeza sana na nakupa hongera kwa sababu ni wachache ambao wanafanya uthubutu kama wa kwako. Kwa hiyo mimi kama mwanamke mwenzio na msanii, yani nakupongeza na nimefurahi sana na naomba Mwenyezi Mungu akuongoze.
Okay, una nini cha kuambia mashabiki yako cha mwisho?
Mashabiki zangu nawaambia nawapenda sana, bila wao mimi siwezi kuwa Sandra. Na najua wao wananipenda na wanapenda kazi zangu, lakini wasione kidogo kuna kaukimya, lakini vitu vizuri vinakuja.
Okay, asante. Bwana, mimi naitwa Bona David na hii ni The Minutes TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.